يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد رسول الله. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. صدق الله العلي العظيم. السلام على أبي عبد الله حسين وعلى علي بن حسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ومن كان جميعا مع الحسين. والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Leo ikiwa ni siku yetu ya tano katika kuendeleza kumbukumbu na maombolezo ya mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume Al-Imam Ali Zainul Abidin, mtoto wa Al-Imam Hussein alayhi salam, ambaye masiku yaliyopita tuliweza vile vile kumzungumza juu yake na tukaeleza yale ambayo tuliafikiwa kueleza na wazungumzaji mbalimbali. Al-Imam Zainul Abidin ni miongoni mwa watu waliokuweko katika uwanja wa Karbala, na kwa sadfa au kwa bahati leo ndio siku yake ya istishhadi, ndio siku yake aliyoaga dunia kwa dhulma, vile vile kwa kuuawa na sumu. Leo ikiwa ni mwezi 25 kama sikosei, katika mwezi wa Muharram, ndio siku aliyoaga dunia Al-Imam Zainul Abidin, na ndio maana haya masiku 10 tukayaita Ashru Sajjadia, masiku 10 ya Al-Imam Sajjad Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alayhim wassalam. Aya ambayo nimeisoma ina maana makubwa na mazito sana, na ikiashiria mambo makubwa ambayo Bwana Mtume itabidi ayabebe. Ni mambo yameelezwa kwenye vitabu, ni mambo yameelezwa ndani ya Qur'ani Karim. Haya tunaosimuliana juu ya nyumba ya Bwana Mtume si mambo yaliyozuka tu kwa bahati mbaya, ni mambo ilmu ya Mwenyezi Mungu ilitangulia kuyafahamu haya, lakini kwa upande mwingine ikawa yatatoa nafasi na daraja na hishma na manzila na cheo kwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma kana ala nabii, haikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam min harajin, kuwa ataona uzito yeye, Fima faradha Allahu la, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhishia. Mwenyezi Mungu ndiyo anamfaradhishia, Mwenyezi Mungu anamfaradhishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika yale atakayomfaradhia asione uzito juu yake. Sunnatallahi, huo ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufaradhisha mambo juu ya mitume yake, juu ya wajumbe wake. Sunnatallahi fil ladhina khalau min qablu, hilo jambo limetangulia kabla yeye Mtume Muhammad. Wa kana amrallahi qadran maqdura, na yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu yaliyopangika, yaliyoandaliwa, yaliyowekwa katika misingi yake sawa sawa. Kwa nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema alladhina yuballighuna risalati llahi. Kuna mambo masulia mazito sana katika yale atakaofaradhiwa Bwana Mtume na awe atavumiliana nayo, asione uzito nayo, ni kwamba kuna malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu. Alladhina yuballighuna risalati llahi, ni kwamba wao ni wale ambao wanafikisha jumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, messages. Mwenyezi Mungu anatumia risalat, sio risala, sio ujumbe mmoja. Risalati llahi, jumbe za Mwenyezi Mungu, messages za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayakhshawnahu, na wanamuogopa yeye Mwenyezi Mungu katika kufikisha ujumbe ule au jumbe zile. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, hawamuogopi yoyote, wanachokitizama ni ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanafikisha ujumbe hata kama itakuwa kuna mazito na mambo ya kutisha yako usoni mwao na yamewakabili, hilo haliwarudishi nyuma wao. Wakafa billahi hasiba, na Mwenyezi Mungu ni mtoshelezi, ni mwingi wa hisabu, ni mwingi wa kulipa, ni mwingi wa thawabu, ni mwingi wa kila zuri ambalo ikiwa wewe utashika manhaji ya Mwenyezi Mungu ya kumwogopa yeye na kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, basi yeye anatosheleza. Hii aya ni Suratul Ahzab namba ya 38 mpaka 39. Ningekuomba ndugu yangu Muislamu, uende ukapekue pekue, utafute tafsiri ya aya hii ndio upate maelezo kayim kabisa ambayo yatakueleza kwamba ni vipi mitume yale waliopitia na Bwana Mtume kwa mahsus pamoja na kizazi chake walioyapitia, ili uweze kuongezeka katika ufahamu wako na ilmu yako. Al-Imam Zainul Abidin alayhi salam ni kwamba Muhammadin wa ali Muhammad alicheza dauru la msingi sana katika kuhakikisha leo vikao kama hivi dunia nzima vinapatikana. Lakini ni nani Al-Imam Ali Zainul Abidin? Ni nani Al-Imam Sajjad? Al-Imam Ali Zainul Abidin ibn Hussein, yeye ni imamu wa nne katika maimamu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale Bwana Mtume mwenyewe alituachia kwamba baada yake yeye tuwafuate wao. Au Al-Imam Ali ibn Hussein ni katika misdaq ya hadithi ya Bwana Mtume ambayo leo imekuwa ni maarufu ulimwenguni kwa madhahabi yote, inni tarikum fikum thaqalain kitabullahi wa itrati ahla baiti. Al-Imam Ali Zainul Abidin ni katika itrati Wa ahli baiti Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni katika misdaq, ni katika madhahir ya hadithi hii kwamba Mtume alipokuwa ayazungumza maneno haya, mmoja aliyokuwa akimkusudia ni Al-Imam Ali Zainul Abidin. Al-Imam Ali Zainul Abidin babake ni Al-Imam Hussein, kama ambavyo tumeashiria hapo mwanzo, akiwa pamoja na baba katika uwanda wa Karbala. Aliyaona yale aliyoyaona, aliyashuhudia yale aliyoshuhudia, ali-experience kile alichoki-experience katika maisha yake hajawahi. Babake ni Al-Imam Hussein. Al-Imam Ali Zainul Abidin katika uongozi wake tokea alipouawa babake Al-Imam Hussein mpaka kufariki kwake kwa tarehe kama ya leo katika mwaka wa 95 Hijiria, alikuwa ameishi miaka 35. Uongozi wake ulitembea ndani ya miaka 35. Al-Imam alizaliwa Madina, mji mtukufu, mji wa Bwana Mtume, kwa maarufu ni Madinatun Nabawiya, Madinatun Munawwara, majina mbalimbali yakiitwa. Tena baada ya kuhajiri Bwana Mtume, majina haya yakashahiri kuwa huu ni mji wa Bwana Mtume, baada ya kuwa ulikuwa ukiitwa Yathrib. Ulitasharaf mji wa Madina. Huu ni mji aliozaliwa Al-Imam Ali Zainul Abidin. Umri wake wote Al-Imam Ali Zainul Abidin alikuwa na umri, alifikia umri wa miaka 57. Bado alikuwa na nafasi ya kuendelea kuishi Al-Imam, hasa kwa hadithi maarufu ya Bwana Mtume kwamba umri wa umma wangu ni baina ya 60 mpaka 70. Sasa ikiwa Al-Imam Ali Zainul Abidin miaka 57 bado hajafika katika ile target ya Bwana Mtume, ni kwamba aliuawa madhuluman. Mama yake ni binti wa mfalme wa Kifursi maarufu akiitwa Shahribanu, katika wanawake watukufu sana wacha Mungu. Mke wake Al-Imam Ali Zainul Abidin ni Fatima bint al-Hasan. Alimuoa mtoto wa ammi yake Fatima, na akaweza kumzalia watoto kadhaa akiwemo Al-Imam Muhammad al-Baqir, Abdullah na Zaid. Huyu Zaid ni katika anayenasibishwa na madhhabi ya Zaidia, na Al-Hasan na Al-Hussein hawa ni katika watoto wake. Al-Imam Zainul Abidin kwa utukufu wake na cheo chake kilivyokuwa kikubwa, aliweza kuwa na majina mbalimbali, alqab, zile laqab alikuwa nazo takriban 6, na ningependa kutembea nazo hizi ili tuweze kumfahamu Al-Imam Ali Zainul Abidin kwa kiwango fulani. Yeye maarufu alikuwa akiitwa Zainul Abidin, pambo la wenye kuabudu, Zainul Abidin. Yeye yasemekana lakabu hii ni Bwana Mtume katika kuwabashiri maimamu wa nyumba ya Bwana Mtume, alimbashiri huyu kwa sababu hakuwahi kumpata Bwana Mtume. Kwa hiyo Bwana Mtume aliweza kumbashiria huyu kwamba atakuja Moja katika watoto wangu na ni katika maimamu, kwamba atakuwa ni mwingi sana wa ibada. Kwa hiyo akasema huyo ni Aliyu Zainul Abidin, ni Ali pambo la wenye kuabudu. Kuna riwaya inasemwa kama kunasibishwa juu ya jina hili kwamba Sheitan Iblis alijitokeza, tamathala bisurati af'a, Sheitan kwamba alibadilisha kwa sura ya nyoka na akamuuma Alimam Ali Zainul Abidin kidole chake alipokuwa yuwaswali. Lakini Alimam Ali kwa khushui zake na utulivu aliokuwa nao ndani ya swala hakuweza kutikisika wala hakuweza kubabaika wala kuvunja swala yake. Akaendelea na ibada yake mpaka akamaliza, na hapo ndipo kulipopigwa ukelele unadi ukisema anta Zainul Abidin, wewe hakika ni katika wale wanaomwabudu Mwenyezi Mungu, wewe ni pambo la wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Lakabu nyingine alikuwa akiitwa Sayyidul Abidin, bwana wenye kuabudu. Hizi ni title nzito nzito, lao wapewa mimi na wewe, nafikiri tungefanya ujubu sisi, tungeona wengine wote hawafai, lakini ni vitu viliwekwa mahala pake. Sayyidul Abidin ni bwana wa wenye kuabudu, aliongoza watu katika ibada, alikuwa ni qudwa, alikuwa ni uswa, alikuwa kila anomtizama amkuta alimama Ali Zainul Abidin ni mtu mcha Mungu, ni mtu anayemwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu. Lakabu ya tatu akiitwa Dhunnafathat, kwamba yeye alikuwa na matezi yale katika uso wake, bapa lake la uso, kwa wingi wa kufanya sijida, sugu imemea katika nyuso yake, uso wake, na kwamba yasemekana kwa siku nzima na usiku wake alikuwa akiswali raka 1000. We imagine mwenyewe, mimi na wewe tuswali raka ngapi? Zaidi ya faradhi, swala za faradhi, sunna tuswali ngapi? Hizi ni sunna nawafila, 1000 akiziswali Alimam Ali Zainul Abidin. Kwa hiyo alikuwa athari kwenye uso wake ziko wazi kwa wingi wa kusujudu, kiasi ya kuwa yasemekana, na haya yakisimuliwa na baba yake au mtoto wake Alimam Baqir akisema, babangu alikuwa na athari katika uso wake kwenye bapa lake, na alikuwa akizipunguza athari zile sugu kwenye uso wa kusujudu kila mwaka mara mbili, kila mwaka mara mbili alikuwa kwa wingi wa kusujudu. Na ni kwamba Alimam Ali Zainul Abidin ilikuwa kila akisifiwa neema yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia ilikuwa akiporomoka akisujudu. Mbali na zile rakaa 1000, ilikuwa ukimsifu tu kwamba we mashallah, we mashallah, basi alikuwa akiporomoka akifanya sijidatu shukri, akimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu. Alikuwa akiitwa Asajjad. Zote hizi ni unwani na ni lakabu ambazo Zinashikamana kwa njia moja au nyingine kwamba huyu alikuwa ni mtu mkubwa na alikuwa ni mtu mcha Mungu sana. Aliweza kuitwa As-Sajjad kwa sababu ilikuwa mahala popote katika Qur'an anapoisoma aya inayohusiana na masala ya sijida alikuwa akiporomoka akisujudu. Alikuwa akiitwa Az-Zakiyu. Al-Imam Zainul Abidin katika alqabu zake ni Az-Zakiyu, mtakatifu. Mwenyezi Mungu amemtakasa. Alikuwa safi wa kifikra, safi wa kidhamira, safi wa kila kitu. Alikuwa akiitwa Al-Amin, moja katika majina ya Bwana Mtume haya kabla Uislamu tena. Yeye pia jina hili aliweza kuweza kupawa na akawa ni mwenye kusifika kwa sifa hii, kwa maneno yake maarufu katika uaminifu wake asema, lau anna qatila abi auda indi saifa alladhi qatala bihi la addaituhu ilayhi. Anasema kwa ule uaminifu wake Al-Imam Zainul Abidin asema, lau yule aliyemuua Shimr ibn Dhijoshan kwamba angekwenda kumkabidhi Al-Imam Ali ibn Abi Talib ule upanga, ule jambia, ule silaha aliyomuua baba yake amwekee, basi angemwekea salama, na wakati ule akiutaka angemrudishia. Huu ndio ulikuwa uaminifu na amana kubwa walikuwa nayo watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Zainul Abidin si upande wa Kishia tu kuwa ametambulikana, mpaka upande wa madhhabi ya Kiahli Sunna waliweza kumtambua kama imam, kama mtu abid, kama mtu Zainul Abidin. Al-Imam Dhahabi katika kitabu chake Siyarun Nubala anamueleza kama hivi: huwa Ali ibn Hussein ibn al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Imam Dhahabi mwenyewe ndo anasema alayhi salam, sio maneno yangu. Ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf huwa sayyidu al-Imam Zainul Abidin. Imam Dhahabi anasema huwa sayyidu, huwa al-imam, kwamba yeye ni imam. Asema huwa Zainul Abidin al-Hashimi al-Alawi al-Madani, na maelezo mengi anaeleza hapo chini yake kumhusu huyo al-Imam Zainul Abidin kwa utukufu na ukubwa aliokuwa nao mtu kama huyu mbele ya umma wa Kiislamu. Al-Imam Zainul Abidin alipokuwa amekwenda haji, moja katika matukio makubwa ambayo yaliweza kujiri katika asri zake na uhai wake baada ya Karbala, ni kwamba alikwenda haji. Alipokuwa anataka kulibusu Hajarul Aswad, nikawa kwamba watu ni wengi sana, lakini kabla ya yeye kulikuweko na ndugu yake Al-Walid ibn Abdul Malik ambaye alikuwa ni mfalme wa wakati ule katika Bani Umayya. Akawa huyu Hisham ambaye ndugu yake Al-Walid Akawa hakuweza kupata nafasi kwa zahma ya watu walivyokuwa wengi, akawa ni mwenye kusubiri subiri namna hii. Lakini alipozuka Alimama Ali Zainul Abidin, watu waliweza kumfanya nini? Kumpisha namna hii kwa heshima na jaha na cheo alichokuwa nayo Alimama Ali Zainul Abidin. Hisham akashtuka sana, akawa ni mwenye kuuliza na kujidai kama hamjui huyu mtu ni nani huyu. Na taban watu wa nyumba ya Mtume kwa vyeo na hadhi na heshima kama Alimama Ali Zainul Abidin asijulikane na mtu kama Hisham ni kitu hakikubaliki. Lakini alijitia kuwa hamnazo kwa sababu aliona haya kwamba vipi umma utaweza kumpa heshima huu na mimi kijana wa kifalme, mtu katika royal family akawa hawezi kunitambua. Akawa ataweza kuuliza man hadha, ni nani huyu? Akiweko Farazdak, hadithi maarufu au abiati maarufu ambazo nafikiri jana ujuzi tuliweza kusoma kasida yake hapa. Farazdak akamwambia, dhata nkujulisha huyu ni nani. Ningependa kuzisoma hizi abiati walau kwa haraka haraka bila tafsiri, kwa sababu wengi twazijua. Asema hadha alladhi ta'rifu al-batha wa ta'atuhu walbaytu ya'rifu walhallu walharam hadha ibnu khairi ibadi kullihim hadha at-taqiyu an-naqiyu tahiru al-alamu yughdha hayau wa yughdha man muhabatuhu fama yukallimu illa hina yabtasimu ma qala la qattu illa fi tashahudi laula tashahudi kanat la'uhu na'am hadha ibn Fatima in kunta jahilahu yajiduhu bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu. Na abiati hizi zimekuja kwa alfadhi mbalimbali, lakini zote zikiwa na madhumuni moja ya kumweleza na kumsifu kwamba Alimama Ali Zainul Abidin ni mtu anayetokamana na famili ya fakhri, famili ya Bwana Mtume. Alikuwa mwema, alikuwa mkweli, alikuwa na kila aina ya sifa. Ni abiat lakini zinazoeleza utukufu wa Alimam Ali Zainul Abidin. Hisham kwa kusikia maneno haya kwa Farazdak akawa si mwenye kupewa zawadi. Maana ilikuwa ni tabia ya Waarabu wanaposoma shairi mbele ya wafalme hupewa tuzo, lakini kwa sifa hizi kumsifu yule Alimam Ali Zainul Abidin akawa hakuweza kupawa. Kisha akamgeukia huyu Hisham, akamgeukia Farazdak, yani mbona maneno kama haya huyasemi kwetu? Farazdak akamwambia, niletee babu mfano wa babu huyu, niletee baba kwa mfano wa babake huyu, niletee mfano wa mama mfano wa mama huyu, ili niyazungumze kama haya niliyozungumza. Akazidi kukasirika yule bwana Hisham, na wakamchukua Farazdak wakaenda wakamfunga katika kijiji kimoja baina ya Maka na Madina. Na habari zilipomfikia Alimama Ali Zainul Abidin, aliweza kupelekea zawadi nzito sana, akimwambia hongera kwa maneno yako. Lakini Farazdak akataka kuzirudisha pesa zile, akimwambia niliyafanya yale kwa ridha ya Mwenyezi Mungu ya ibna Rasulillah. Lakini Alimama Ali Zainul Abidin akamrudishia akamwambia, haya yote ni kwa ridha ya Mwenyezi Mungu ninayokuletea, wala usihofu kitu chochote. Na akamwambia kama ningekuwa na nyingi zaidi ya hizi ningekuletea vile vile. Kwa hiyo ukubwa wa Alimam Ali Zainul Abidin ni wa hali ya juu sana, na ni kwamba watu watakikana wawasome watu wa nyumba ya Bwana Mtume ili Wajue kwamba ni kitu gani umma unachojinyima, ni kitu gani Muislamu anachojinyima kwa kutowajua watu wa nyumba ya Bwana Mtume kama hawa, kwa sababu wao ndio kudwa, wao ndio uswa, wao ndio tulioachiwa. Nikiangalia time pale, nikimalizia ni kwamba Al-Imam Zainul Abidin leo ndio siku yake ya shahada kama nilivyotangulia. Huyu Hisham ibn Abdul Malik aliporudi Sham, akaenda akamshawishi ndugu yake Al-Walid ambaye ndio alikuwa ni mfalme wa Kibani Umayya wakati ule, akamwambia, niliyoshuhudia kule haji si mambo ya kawaida juu ya Ali Zainul Abidin. Ikiwa hatutafanya mipango ya kuhakikisha tumemuondoa huyu, basi ujue kuna hatari inatukabili mbeleni sisi. Na alikuwa na maneno yake maarufu akiyasema huyu Al-Walid baada ya kujua hali ya Madina na anavyopendwa Al-Imam Ali Zain al-Abidin, akisema la rahata li, mimi sina raha, wa Ali ibn Hussein mawjudun fi dari dunya, mimi sina raha yoyote, pamoja na mulk nilionao, falme nilionao, sina raha mimi. Kwa nini? Pale tu Al-Imam Ali Zain al-Abidin bado yuko hai katika ulimwengu huu. Haya ni maneno ya kuashiria kwamba hawezi kumpa tena nafasi Al-Imam Zainul Abidin, ila atamfanyia vitimbi na amuue na muondoe duniani. Na namna hii ndivyo alivyopanga tarehe kama ya leo, tarehe 25 mwezi wa Muharram mwaka wa 95 Hijiria, akatuma sumu kali sana Madina kumpelekea mmoja katika wafanyikazi wake kule, akaweza kumtilia Al-Imam Ali Zainul Abidin katika chakula chake, na ndio Al-Imam ikawa ni sababu yake kuondoka duniani na kuuacha ulimwengu uliotawaliwa na watu wa dhulma na watu waliojaa jeuri na watu ambao walikataa haki, watu waliokataa Mwenyezi Mungu, watu waliokataa lile Mungu zuri alikuwa amelikusudia katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Al-Imam akaweza kuuacha ulimwengu, aliuaga ulimwengu kwa kuuawa, na ndiyo yale maneno yaliyosema na Al-Imam Jaafar Sadiq akisema, ma minna illa maktulun au masmumun, hakuna katika sisi ila ni wenye kuuawa sisi kwa upanga kama alivyofanyiwa Al-Imam Ali, kama alivyofanyiwa Al-Imam Hussein, au masmumun, au tutatiliwa sumu kuuawa. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziko riwaya za kuonesha kwamba aliuawa kwa sumu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanapitia mazito na magumu, pamoja kwa walikuwa wameletwa katika ulimwengu kuhakikisha ulimwengu unatembea kwa njia ya ridha ya Mwenyezi Mungu, kwa njia ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nilikuwa nimepanga kumzungumzia walau kwa mukhtasari kama hivi Al-Imam Ali Zain al-Abidin, ingawa unwan ya kauli mbiu ya majlisi hizi kama alivyotangulia mzungumzaji wa kwanza Sheikh Ali Njoloi, ni kwamba ni uongozi kwa vijana. Al-Imam Ali Zainul Abidin na uongozi kwa vijana, uongozi kwa ashabab. Nafikiri wale walioandaa majlisi hizi na kupangilia Walikuwa wanamtizama Alimam Ali Zainul Abidin kama kijana katika uwanja wa Karbala, kwa sababu katika mwaka wa 61 Hijiria yalipozuka yale yaliyozuka katika uwanja wa Karbala, Alimam Ali alikuwa na miaka 23 takriban, bado kijana, bado ni shabab. Kwa hiyo tunatakana tujifunze kupitia aliyopitia Alimam Ali Zainul Abidin kama vijana sisi, kuona ni namna gani twamnusuru Alimam Hussein ibn Ali ibn Abi Talib pale aliposema kwamba hal min nasirin yansuruna, ni kwamba tuna daur kama vijana ya kuhakikisha message ya Bwana Mtume, message za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyoashiria aya tulivyoisoma, ni kwamba tuna msingi mzuri sana wa kumuiga Alimama Ali Zainul Abidin katika kuhakikisha Uislamu ni wenye kubaki, Uislamu ni wenye kuendelea, Uislamu ni wenye kuleta mabadiliko katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hiyo kesho insha Allah, Mungu akipenda, tutaweza kuzungumzia ni vipi tutaweza kumtengeneza au kumkuza kijana shabab katika uongozi wa kumnusuru Alimam Hussein. Mpaka hapa insha Allah nitakomea. Wabillahi tawfiki. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na naomba radhi kidogo, afya yangu si mzuri, kwa hiyo.